Naam, karibu sana mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni Promover TV. Kipindi hewani ni Ushuhuda na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusu ushuhuda. Kwa wewe ambaye unafuatilia kwa YouTube, kuna title nzuri hapo umeiona na pengine umepata picha kitu gani tunakizungumzia leo. Kwa wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya sauti, karibu sana. Tuko na mgeni hapa ambaye tumemtembelea kwa ajili ya kuweza kusikia ushuhuda wake. Ametudokeza kwa ufupi tu ni masuala ya maono. Ni maono ambayo aliweza kuyapata kwa muda mrefu na kwa neema ya Mungu leo amepata nafasi ya kuweza kutueleza sisi ambao tunafuatilia. Kwa hiyo utakuja kufahamu safari yake, jinsi ambavyo aliweza kupelekwa mbinguni pamoja na kuzimu, kushuhudia mambo kadha wa kadha ambayo yote ameelezwa kwamba aje ayaseme kwako wewe ambaye unafuatilia, ili ujifunze kupitia kile ambacho yeye amekishuhudia. Ilikuwa maono ya aina gani na ilikuwa lini na ni kwa nini? Yote utayapata hapa iwapo tutaungana mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Kwa hiyo karibu sana na tunafurahi sana kuungana nasi kwenye darasa hili la ushuhuda. Mgeni wetu tuko naye hapa ndio huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Ndio, tunafurahi sana kuwa nawe hapa kwenye kipindi chetu cha ushuhuda siku ya leo.
Amina, nami namshukuru Mungu sana.
Ndio, kwa majina tukufahamu kwanza kabla tujasonga mbele.
Mimi naitwa Esta Gaspar, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen.
Mkazi wa hapa hapa Mwanza?
Ni mkazi wa hapa hapa Mwanza. Ninakaa maeneo ya Igoma, eneo la Kishiri, ila ni mzaliwa wa mkoa huu wa Mwanza.
Okay. Sawa.
Amen.
Haya maono ambayo tunazungumzia ushuhuda kwa undani wake, ni kipindi gani hasa ilianza ambapo ulishuhudia haya mambo?
Ni kipindi kirefu, tuseme tangu wakati ule sijaokoka, ndipo Bwana alipoanza kunipa maono haya, na nilipoingia kwenye wokovu Bwana akaendelea kunipa maono haya mpaka kwa wakati huu anaendelea kunipa maono haya.
Kwa ni kuanzia mwaka gani kwa umeanza kupata maono haya?
Nimeokoka mwaka 1988, ndipo Bwana alipoanza kunipa maono haya mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Amen.
Okay. Sawa. Tutakuja tusikie kwa undani zaidi kuhusiana na hicho. Amenidokeza tu kwamba aliokoka kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye wengi tunamfahamu, hayupo duniani kwa sasa, lakini tunazifahamu kazi zake, mtumishi wa Mungu Moses Kulola, na atatueleza pia kuhusiana na historia kadha wa kadha. Amefanya naye kazi na kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu na tutavisikia leo. Kwa hiyo ni ushuhuda mkubwa sana, ni kuombe uweze kukaa hapo hapo ili tuweze kwenda sambamba mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, ndio mwalimu kwenye darasa hili katika siku ya leo, na nikwambie tu kwamba tumeweza kupata nafasi ya kurekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwezi wa 11 mwishoni kabisa kuelekea mwezi wa 12, ndipo ambapo tumefanikiwa kupata ujumbe huu wa ndugu yetu Esther. Kwa hiyo kwa wakati wote ambapo unapokea ujumbe huu ubarikiwe sana na karibu sana. Mimi nitakaa nyuma ya kamera, nitamwacha hapa mtumishi wa Mungu aweze kuendelea kutupatia sasa maono, ujumbe, ushuhuda kwa ujumla, ili nasi tujifunze kupitia hili. Karibu sana. Tuanze, tufungulie hapo kwa maombi, tuombe kwa ajili ya kipindi na wasikilizaji, alafu tuendelee. Karibu sana.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu ninasema asante. Libarikiwe jina lako Mungu uliye hai, mtakatifu Mungu unayetupenda. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, Mungu uliyekuwepo, utakayekuwepo, utakayekuja. Ninakuinua, ninakuamidi, ninakuabudu, maana wewe ni Mungu. Peke yako wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako wewe. Asante kwa siku njema ambayo umeiandaa. Asante kwa wakati huu Bwana Mungu, tunapoenda kusikiliza sasa neno lako kupitia ushuhuda. Asante kwa sababu ya Afrika, Tanzania na ulimwengu wote.
Libarikiwe jina lako kwa sababu Mungu unaenda kusema na watu wako. Ninajua ya kwamba unaenda kumwokoa mama yule, baba yule, kijana yule. Asante pia Mungu unaenda kuwaponya na kuwafungua vifungo mbalimbali kupitia ushuhuda. Bwana Yesu ninakushukuru, maana wewe ni Mungu. Asante hata kwa ajili ya TV hii Promover. Ninakushukuru Bwana kwa sababu kwa kuwapa maono haya ili Mungu aieneze injili Bwana kupitia ushuhuda. Asante Baba, ninakushukuru maana wewe ni Mungu. Libarikiwe jina lako Mfalme. Asante kupitia damu yako Bwana Yesu. Amina.
Amina. Sawa, basi karibu sana, na hebu kwa mara nyingine tena nikukaribishe ujitambulishe jina alafu tuendelee.
Mimi naitwa Esta Gaspar Chenge, ni mwinjilisti au mhubiri pia. Sasa hivi ninatumika pia katika eneo la uchungaji pia.
Ni mchungaji tayari pia?
Nina kanisa hapo ila ninaabudia nyumbani kwa sasa.
Aha, bado upo unabudia nyumbani. Sawa, basi karibu tuweze kusikia kuhusiana na ushuhuda huu.
Amina. Ninamshukuru Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wetu anayetupenda, anayetuwazia mema. Mawazo yake ni makuu sana kwetu sisi. Ninamshukuru Mungu ambaye ameniita kipindi hiki na wakati huu. Pia ninamshukuru Mungu kwa sababu aliweza Mungu kunichagua mimi ambaye nilikuwa simfahamu kabisa, nilikuwa sijui kwamba Mungu yupo. Lakini siku moja nilikuwa nimeenda kwa dada yangu, nilipokuwa nimelala usiku nilisikia mtu ananiita. Tulikuwa tumelala watu watatu chumbani. Nikasikia naitwa Esther, Esther. Niliamka usiku wa manane, nikakaa, nikashangaa ni nani anayeniita usiku wa manane, lakini sikuona mtu anayeniita. Nilirudi nikalala, lakini nikiwa na hofu kubwa, nikijiuliza ni nani aliyeniita. Baadaye nilipata usingizi nikalala. Ilikuwa ni kama mwezi wa kwanza
Mwaka?
mwaka 88.
Sawa.
Nikalala tena, ilikuwa ni mwezi wa tano usiku, nikasikia tena sauti inaniita Esther, Esther, Esther mara tatu. Nikaamka, nikaangalia wenzangu wote wamelala, nikasikiliza ile sauti iliyoniita Esther. Sikusikia kitu chochote kinasemwa. Niliogopa sana, nikarudi kulala. Ilifika kama mwezi wa 11 hivi, mwishoni inaelekea mwezi wa 12, nikasikia tena sauti inaniita Esther, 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 amka. Niliamka nikakaa. Nilipokaa hapo kitandani, nikasikia sauti kubwa mno ya maji mengi kutoka mbali, ya kwamba yanakuja kugarikisha dunia nzima. Nikaruka nikaanguka chini, nikakaa kwenye simenti. Lile wimbi likatoka mbali sana kuja kuifunika nyumba yote niliyokuwemo. Lilipoingia lile wimbi la maji mengi, nikakwepa nikaanguka chini. Lile wimbi likapita likaenda mbali sana. Baadaye lile wimbi likatoka kule lilikokuwa limeenda likarudi tena kuelekea kama mashariki. Lilipofika lile wimbi likatoka tena kule mashariki likaja mpaka mle ndani likafunika tena, nikakwepa nikaanguka chini. Likaondoka likaelekea magharibi. Mara ya tatu tena likatoka magharibi likaelekea mashariki. Likatoka tena mashariki likaja ndani ya kile chumba, nikaanguka tena nikakwepa chini, likaenda tena mashariki. Baadaye nikasikia sauti inaniambia Esther, Esther, amka. Nikaamka pale nikakaa, ninatetemeka, yani kama nimezimia, yani kama nimekufa kwa ule uoga. Nikakaa chini. Nilipokaa chini nikasikia ile sauti inaniambia hivi, Esther, Esther, ni mimi Mungu niliye hai, niliye kuweko, nitakaye kuweko na nitakaye, na zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine. Nikasikia ile sauti inaniambia. Nikaona mkono mkubwa umetoka juu ya anga Ukapita mpaka ndani ya kile chumba. Nikaona ule mkono ukiandika ukutani. Ule mkono ulipokuwa unaandika ukutani, nikaona neno lililoandikwa pale kwenye ukuta ni Zaburi 3 mstari wa 1 mpaka mstari wa 8. Hilo neno mpaka leo kichwani mwangu ninalikumbuka tangu kipindi kile 88 mpaka leo. Linasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Unaona? Baadaye nikapewa tena kitabu cha Isaya na kitabu kingine cha Isaya. Sasa hayo ni maagano yangu na Mungu, siwezi nikayasema hapo. Hivyo vitu aliniambia, lakini nitaisema tu ile Zaburi. Lakini mengine hayo ni yangu mimi na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nikasikiliza, nikaangalia ule mkono ulipokuwa unaandika pale ukutani. Baadaye ule mkono ukaondoka katika kile chumba. Ulipoondoka ule mkono, ikabaki ile sauti inaniambia hivi, Esther, tafuta kanisa la wanaosali wanalia, utanikuta mimi Mungu niliye hai, niliyeziumba mbingu na nchi. Mimi Mungu ninapatikana kwenye kanisa la wanaosali wanalia. Nenda kanitafute mimi Mungu niliye hai, utanipata humo. Ile sauti ikanyamaza, ikaondoka kama maji mengi sana, mawimbi yanaenda mbali sana. Nikaamka hapo chini, ninatetemeka, chumba chote kimejaa nuru ya ajabu humo kwenye chumba. Nikawaamsha ndugu zangu, nikasema jamani, amkeni, mnamsikia huyo mtu anayezungumza? Wakasema wewe Esther usituhangaishe, nani anayezungumza hapa? Mbona sisi tumelala? Nikaona hawa ndugu zangu hawanielewi. Kukacha asubuhi nikazungumza maneno hayo ya jamani, mlimsikia mtu aliyekuwa ananiambia jana usiku na mmeyasikia yale maji aliyoingia kwenye chumba? Wakasema wewe Esther, wewe, sisi hatujasikia. Basi sasa nikakaa kipindi kile chote sasa siwafahamu hao wanaosali wanalia, yani sielewi kwamba duniani hapa kuna watu wanaosali wanalia. Basi nikaenda hivyo, baadaye
Na wakati huo ulikuwa bado haujaokoka kabisa.
sijaokoka kabisa.
Lakini ulikuwa uko kwenye imani yoyote labda?
Nilikuwa niko kwenye imani yoyote. Nilikuwa mimi, wazazi wangu walikuwa ni Romani.
Okay. Na ulikuwa unaenda kanisani?
Nalikuwa naenda kanisani, baadaye nikaacha.
Sawa.
Nilipoacha sasa ndio nikakaa kipindi kirefu sana, ndio nakuja kukutana na hiki kitu. Basi baadaye nimekaa hivyo sasa, najiuliza hawa wanaosali wanalia nitawapata wapi sasa? Wako wapi? Mimi siwafahamu. Baadaye akaja dada yangu kutoka nyumbani akaniambia, wewe Esther, eti unamfahamu mtu mmoja anaitwa Moses Kulola? Nikasema mimi Moses Kulola simfahamu. Akasema Moses Kulola, nimepita kule Gandhi Hall, nimekuta watu wanaimba, nimekuta watu wanapiga magitaa. Nikamwambia dada, sasa nipeleke. Ilikuwa ni kama kwenye saa 10:30. Akasema mimi kukwambia hivyo tu ndo nataka nikupeleke. Nikamwambia naomba unipeleke. Tukakimbia tukaenda, tukapanda gari tukaenda hapa Mwanza. Tulipofika pale Gandhi Hall tukakuta watu wapo kwenye mkutano, lakini kumbe ndio walikuwa sijui wanamaliza ule mkutano. Nilikuta mtumishi mmoja wakamtaja Samuel Magashi, njoo utuimbishie pambio ya mwisho. Mchungaji Samuel Magashi yule Samuel Magashi akaingia akaimbisha pambio inayosema upendo wangu na Yesu wadumu hata milele. Nikamwangalia akaimbisha ile pambio, wakasema hivi, jamani, mkutano leo tumeuahirisha mpaka kesho saa 9. Mimi nikasikia mkutano tumeuhairisha mpaka kesho saa 3 ya asubuhi. Sasa watu wakatawanyika. Mimi nikamwambia dada, unasikia tumeambiwa saa 3 ya asubuhi. Dada yangu akamwambia tumeambiwa saa 9. Mimi nikasema tumeambiwa saa 3 ya asubuhi. Sasa tukaenda tunashindana mle njiani. Mimi nikanyamaza kimya, tukaenda mpaka nyumbani. Asubuhi nikamwambia dada, tumeambiwa saa 3 ya asubuhi tuondoke. Akaniambia saa 9, nikamwambia saa 3. Akaniambia ah, na wewe king'ang'anizi.
Basi akakubali, tukaja saa 3 asubuhi mpaka pale Gandhi Hall. Tukakuta hakuna watu. Tukaishia kulala kwenye mabustani humo. Zamani walikuwa wametengeneza, kulikuwa na viti hapo Gandhi Hall hapo. Tukalala kwenye majani pale, tunaamka mpaka saa 6, mpaka saa 7, saa 8. Saa 8 ile nikaona gari moja linakuja limebeba maspika. Wakateremsha pale, nikakimbia, nikasema jamani, naomba mnisaidie. Kulikuwa na watu wanahubiri hapa jana. Hivi wale watu wamemaliza eti mkutano? Wakasema ni sisi tumefika dada. Umekuja tangu saa ngapi? Nikamwambia tangu saa 3. Ni sisi. Wakanikarimu sana. Yule baba akaniambia mimi naitwa Gwamwanza, ndio mimi ni fundi mitambo wa hivi vyombo. Akanikaribisha vizuri, akasema hujala kuanzia asubuhi? Nikamwambia sijala. Akanipa pesa, ilikuwepo hoteli pale karibu, tukaenda kununua chakula tukala, tukaja kukaa kungojea mkutano. Kwa kweli ule ukarimu wake ukanivuta sana. Amen.
Amina.
Basi tukakaa kusikiliza, kungojea ule mkutano. Baadaye watu wakaanza kuja, zilikuwa zimekuja kwaya mbalimbali kutoka Dar es Salaam, Uganda, wapi, Kenya, Nairobi. Unaona, zikaja hapo kutoka Nairobi, kanisa la mchungaji Kitonga Nairobi, Redeemed, zikawa zimekuja hapo. Basi sasa kwaya zikaanza kuimba, zikaanza kuimba. Baadaye akakaribishwa sasa mhubiri ambaye ni Moses Kulola. Sasa mimi ndio kwa mara ya kwanza sasa nikamuona. Sasa alipokuwa anahubiri yule mzee akaanza kutaja habari zangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeazimia moyoni mwangu nitoke hapa Mwanza niende Dar es Salaam, kuna kazi tulikuwa tunaenda kuifanya. Kazi yenyewe tulikuwa tumeazimia kwamba, sababu nilikuwa ninapenda kuimba nyimbo za dunia, nikasema mimi naenda kuwa mwenyeji, ninaenda kuwa mwimbaji. Na kweli wakawa wamesema huyu tunamtaka aende kuwa mwimbaji huko Dar es Salaam, nyimbo za dunia. Nikawa sasa ninafanya hiyo siri niende wazazi wangu wasijue. Sasa yule mzee akaanza kuhubiri yule mtumishi wa Mungu. Unaona mwingine hapa anataka kuwakimbia wazazi wake, anaenda Dar es Salaam kwenda kujiunga kwenye miziki, anataka aende kuwa mwimbaji huko. Wewe unajuaje kama utaishi? Alipokuwa anazungumza namna hiyo, nikaona kidole kinanitoboa mimi sasa, kinatoka kule kwake kinanitoboa kwenye kifua. Nikasema hivi, huyu mhubiri kaambiwa na nani haya maneno? Au ni huyu dadangu huyu ndio kamwambia hili neno? Nikatoka nilipokuwa pale kwa dadangu, nikaenda kusimama mahali pengine. Akageuka huko huko ananielekeza kidole. Nikatoka nikaenda kusimama eneo lingine, akanigeukia ananielekezea kidole. Na mimi nikasema yani huyu dada huyu mimi kumwambia hilo neno ndo ameenda tayari kumwambia huyu mhubiri. Nikarudi kwa dada yangu sasa pale nikakaa. Nilipokaa nikaona kuna kamba ndefu imetoka kwenye kinywa cha yule mzee, yaani kama kamba unayoiona tuseme hizi feri hizi zinapofika pale kwenye kivuko, si wao wanatupa ile kamba chini. Nikaiona ile kamba kubwa nzito inatoka kwenye kinywa chake huyu mhubiri Moses Kulola, inakuja kwenye kifua changu. Hasa ile kamba ikanivuta kuniinua kutoka pale chini, nikasimama. Dada yangu akaniambia, wewe kaa chini, kaa chini, unataka kuvuruga mkutano. Sasa yeye kuiona ile kamba, mimi nikaanza kuvutwa kupelekwa karibu na lile jukwaa. Walikuwepo naona hao mashemasi wanaosimamia mikutano. Wewe dada kaa, wewe dada kaa, unaleta fujo kwenye mkutano. Mtumishi wa Mungu yule Moses Kulola akasema hivi, mwacheni, mwacheni aje. Ile kambi ikanivuta ikanipeleka mpaka madhabahuni. Wenyewe hawakuiona, lakini mimi ndiye nilikuwa naiona. Iliponifikisha pale madhabahuni, yule mzee akaanza kuniombea. Alianza kuniombea, kuniombea, kuniombea. Nikasikia ananitamkia mambo ya utumishi. Akaniambia, utaihubiri injili kwa machozi na utatembea kwa miguu yako kuwatafuta watu waliopotea na kuwaleta kwa Yesu. Mimi nasikia hayo maneno. Akaniombea, akaniombea. Baadaye akasema hivi, mchungaji Kuguru njoo, mchungaji Chambi njoo, ninawakabidhi huyu mtoto, msije mkampoteza.
Akawaambia hivi, mkamateni mkono mpandishe huku jukwani. Wakanikamata mkono kati ya mchungaji Chambi na mchungaji Kuguru, wakanipandisha kwenye jukwaa. Akawaambia muwekeni kwenye kiti hapo. Mimi nikaenda kukalishwa kiti cha mhubiri wa Injili Moses Kulola, nikakaa kwenye kiti chake pale. Sasa dada yangu ninamuona kula, akawa ananisonta, anasema wewe wewe, na mimi sasa simuangalii, na mimi ndio naangalia huko mbele huku, ninasema jamani, huyu mzee kaambiwa na nani mambo yangu? Bado ninasema yani mambo yangu yote akawa ameyasema. Mimi bado nasema hivi, nani aliyemwambia mambo yangu yote? Nikitoka hapa huyu dada yangu atanieleza vizuri. Kwa nini ameenda kusema siri yangu kwa huyu mtumishi? Unaona, mimi sikujua kama ni Mungu, nikaona ni dada yangu. Basi baadaye akasema kuna kwaya ya BDS ninamuweka humo awe mwimbaji wa kwaya ya BDS. Unaona? Basi mara ya mwisho wakaitwa BDS na kwaya mbalimbali zilizotoka Uganda, Nairobi, wote wakaungana na mimi nikawepo. Sasa tukaimba. Asubuhi yake baadaye mkutano ukaisha, tukaambiwa nendeni nyumbani mtahudhuria semina. Tukawa tumeondoka, tumeenda kuhudhuria semina. Baadaye akaja yeye mzee yule, akaja kusalimia wote waliookoka. Kwa kweli nilimstaajabu yule mzee, nguvu aliyokuwa nayo, maneno ya hekima na busara aliyokuwa nayo, maneno yenye nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo. Nikawa namstaajabia huyu mzee ni wa aina gani. Na tangia hapo nilipookoka nikaingizwa kwenye ile kwaya ya BDS pale Bugando. Tukaanza sasa kufundishwa neno la Mungu. Baadaye tukaanza kusafiri sehemu mbalimbali alipokuwa anaenda kuhubiri yule mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Lakini mimi tulipokuwa tunasafiri naye kwenda kwenye mikutano mbalimbali, mimi nilikuwa napenda kumsikiliza na nilikuwa nafuatilia sana nyendo zake. Najiuliza, huyu ni mtumishi wa aina gani? Mbona kuna kitu cha ajabu sana ambacho mimi ninahitaji kukipata na ninahitaji kukijua kutoka kwake. Kwa hiyo nilikuwa ninampenda sana, nilimfuatilia sana. Alipokuwa anahubiri, mimi saa zote ninamwangalia tu, ninamwangalia tu, nilikuwa ninapata vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na kutoka hapo nikaanza kusikia mzigo mkubwa sana wa kumwombea kwa ajili ya ile injili anayoihubiri. Siku moja akaniita, akaniambia Roho Mtakatifu amemwambia mimi nimuombee kwa ajili ya hiyo kazi anayoifanya ya kuhubiri injili. Na mimi wakati huo nimeshaambiwa na Mungu. Kwa hiyo maisha yangu yote nilibeba mzigo, Bwana alinibebesha mzigo wa kumuombea huyo mtumishi. Akienda wapi naomba, akienda wapi naomba, akienda wapi naomba. Na saa ingine alikuwa ananiita au anatuma mtu ananipa ratiba yake ya mikutano. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba siku zote alipokuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipewa mzigo mzito, niliomba kwa kuugua, kwa kulia. Roho Mtakatifu akaniambia, nimekupa mzigo wa kumwombea mtumishi wangu Moses Kulola, na nimekupa mzigo wa kuliombea kanisa la Mungu ulimwenguni pote, nimekupa mzigo wa kuombea taifa lako la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nilipata vitu vingi na yule mzee alinipenda. Aliniambia vitu vingi vyake. Unaona? Aliniambia vitu vingi vyake. Akawa ananiambia pasipo nyinyi kuomba mimi siwezi kuhubiri injili. Kwa hiyo nilisikia mzigo mkubwa sana Mungu amenibebesha kwa ajili yake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo siku moja nikatoka, nikasikia msukumo ya kwamba toka, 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 nenda kwa mtumishi wangu kule Capri Point alipokuwa anaishi. Nilipoenda huko akasema hivi, nilipoingia saa 3 ya asubuhi nikamkuta pale sebuleni, akasema nilikuwa ninatafuta mtu wa kuja kuniombea kwa sababu kuna kazi ninataka niende kufanya. Akaniambia wewe Esther umeletwa na Bwana. Mtumishi wa Mungu akashuka akapiga magoti mbele yangu nyumbani mwake Capri Point. Mimi nikaogopa, nikasema mtumishi wa Mungu anapiga magoti kwangu mimi nimuombee? Mtumishi wa Mungu ambaye amefika kwenye renki kubwa ya namna hii kwa ajili ya kuihubiri dunia Anapiga magoti mbele yangu mimi Esther nimuombee. Nilitetemeka. Sikuelewa kitu nilichokiomba. Maana niliona ninanena kwa lugha, kwa kutetemeka na kwa machozi. Sijui. Akakamata mikono yangu nimwekee kichwani pake. Nikaogopa, nilitetemeka sana. Nikamaliza. Nilipomaliza akaniambia hivi, unajua Esther, ninachotaka kwenda kukifanya? Akasema nimeitwa na baba wa taifa niende nikaombe. Niende nikaombe kwa ajili ya kazi zake anazozifanya hapa Tanzania na nje ya nchi pia. Anasema sasa na mimi nilihitaji mtu wa kunitegemeza kwa maombi. Nilinyamaza kimya, nikatetemeka, nikaogopa, nikasema mimi ni nani? Nikatoka hapo.
Yaani baba wa taifa kwa maana mkuu wa nchi.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa amemuita aende akamuombee.
Okay.
Basi nilitoka hapo nikarudi nyumbani. Mungu akaniingiza kuimbisha mikutano yake ya sifa, mikutano yake ya Injili. Mungu akanipeleka kuwa naimbisha mikutano yake ya Injili. Nimeimbisha Sengerema na sehemu mbalimbali, nimeimbisha mikutano yake ya Injili. Kwa kweli siku moja ninashangaa nimeitwa kuimbisha mkutano wake wa Injili. Chumba nilichopewa mimi kulala na yeye pamoja na mama vilikuwa ni karibu karibu. Mimi nikajiuliza, hivi Esther mimi huyu nimepata nafasi ya kuingia mahali alipoalikwa mtumishi wa Mungu na mimi niwe humo kama mwimbishaji wa Injili? Nilitetemeka sana, nilizidi kushuka sana kwa Mungu, nilizidi kumwogopa sana Mungu na kumhofu. Lakini yule mzee akaniita, akaniambia, Esther, Mungu amekupa kazi hii ya kuimbisha mikutano, piga magoti nikuombee. Akaniombea, akanipa maneno ya nguvu, maneno ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Nikamaliza kuimbisha hiyo mikutano niliyokuwa ninaalikwa na wachungaji, anapoenda kuhubiri niimbishe. Nikamshukuru Mungu na nilisafiri naye sehemu mbalimbali hata nje ya nchi. Unaona, alipokuwa anaenda kuhubiri na mimi ninaenda huko, unaona, kwa ajili ya uimbaji nikiwa na kwaya ya BDS. Kwa hiyo Mungu nimemuona akimtumia mtumishi wake Moses Kulola kwa ajili ya kuihubiri Tanzania na Afrika. Alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa nguvu zake za ajabu sana na hekima yake ya ajabu sana. Mungu alikuwa ameiweka ndani yake. Kwa ukweli ninamshukuru Mungu sana, na mimi Mungu akanipa ujasiri, na mimi Mungu akaniongezea vitu vingine kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo hapo unaweza kuona ya kwamba pale Mungu aliponiita kwenye chumba nilipokuwa nimelala, nikaja kuangalia haya maneno nilipokuja kuokoka, nikakuta kumbe Mungu jinsi alivyoniita ni sawa alivyomuita Samueli akiwa kwa kuhani Heli. Samueli aliitwa mara tatu, hakuelewa ni nani aliyemuita, akawa anamwambia kuhani Heli. Akawa anamwambia kuhani Heli. Baadaye Heli akajua ya kwamba huyu Samueli anaitwa na Mungu, ndipo akampa maagizo, atakapokuita Mungu sema hivi na hivi na hivi. Hilo neno linatoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 15. Ule wito wa Samueli Mungu alivyomuita. Na mimi nikaja kugundua kumbe haya jinsi alivyoniita Mungu usiku nilipokuwa nimelala, aliniita kama Samueli Mungu alivyomuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Yeye ni mwema, ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Ninakuja eneo lingine ambalo sasa nimejengwa katika msingi wa maombi, nimejengwa katika msingi wa wokovu, nimejengwa katika msingi wa kuwaheshimu wachungaji wangu walionilea, niliyopitia mikononi mwake, Mchungaji Chambi, Mchungaji Kuguru, Mchungaji John Steven Mahene. Naona wamenilea vizuri sana, walinifundisha neno la Mungu, walinifundisha kuwaheshimu wachungaji, kwa kuwaheshimu kwa sababu ni wachungaji ambao wameitwa na Mungu. Kwa hiyo nikafundishwa kuwaheshimu wachungaji. Mungu akaniambia ninakupeleka kwa mchungaji Kuguru nikufundishe, kwa sababu baadaye utakuja kunitumikia. Nikapelekwa kweli kwa mchungaji Kuguru.
Baadaye mchungaji Mahene John Steven Mahene akaniambia, Mungu ameniambia unatakiwa kwenda mahali fulani ufundishwe. Nikaenda pale kukaa karibu miaka 3.5 ninafundishwa pale. Nilimuona yule mchungaji Kuguru, nilijifunza kwake. Alikuwa ni mchungaji mnyenyekevu, mtii sana. Alikuwa ni mtu wa kulia kila wakati, pamoja na mke wake Mele Charles Kuguru. Walinitunza, walinilea, walinilisha, wakaninywesha. Na mchungaji John Steven Mahene alinilea pamoja na mke wake. Ninamshukuru Mungu, walinitia nguvu, wamenifundisha, wamenitegemeza mpaka hapa nilipofikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Pia nilipoendelea sasa katika kumtumikia Mungu kwa njia hiyo, siku moja nikaambiwa na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Asedi. Akaniambia, Esther, unahitaji kwenda kusoma chuo cha Biblia Kenya. Nikasema ninahitaji kwenda kusoma chuo cha Biblia Kenya. Akasema basi nafasi ipo. Nikamwambia mchungaji, mchungaji akasema sawa Esther. Wakaniandaa, nikaenda kusoma chuo cha Biblia Kenya. Nilipofika katika kile chuo Nairobi, chuo kile kilikuwa kinaitwa School of Christ International. Nilipofika katika chuo kile, mataifa mbalimbali yalikuja kusoma katika chuo kile. Mimi huku Tanzania nilitoka na mchungaji mmoja anaitwa John, anaitwa mchungaji Masungurwa. Nilienda naye kusoma katika chuo kile Kenya. Nilipofika katika chuo kile, chuo kile kilikuwa ni chuo kimejikita sana katika maombi. Mtihani wa kwanza unapofika katika chuo kile, mnafunga siku 7, kula hakuna, kunywa hakuna, mpaka zitimie siku 7 ya 8 tunafungua. Lakini mimi nilimwambia Mungu, najua utaniwezesha kwa sababu kule nyumbani kwetu tumezoea kufunga. Watumishi wa Mungu, Moses Kulola ametujenga katika msingi wa maombi, mchungaji Mahene wote wakina mchungaji Kuguru, tulijenga katika msingi wa maombi. Nikasema Mungu atatuwezesha, na kweli Mungu alituwezesha. Tuliomba siku zile 7 tukazimaliza. Tulipomaliza tukaambiwa kwamba sheria hiki chuo mpaka mtakapomaliza hapa kusoma na maombi ndipo yatakapoisha. Kwa hiyo kwa wiki tulikuwa tunakula chakula mara 2, siku zote tulikuwa tunafunga. Lakini tulimuona Bwana akitutia nguvu za kimwili pia za kiroho. Basi tuliendelea hivyo. Sasa mimi nilipofika katika taifa lile nikasema, hapa nimefika katika taifa hili, hebu nimuandame Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sitaki urafiki na kitu kingine, nataka rafiki yangu awe Mungu tu ili anisaidie na katika masomo yangu. Kwa hiyo wanawake tulikuwa tunalala sehemu ambayo ni mbali na kile chuo, kilomita 1.5. Sasa na mimi nilikuwa napenda niwahi yale maombi ya asubuhi, alfajiri, niombe. Sasa gari inakuja kutuchukua saa 1 kutuleta shule. Nikaona sasa mimi hapa sitaweza. Kwa hiyo nilikuwa naanza kujiandaa saa 9 kamili za usiku, saa 10:30 naanza safari ya kuelekea kule chuoni ili niwahi maombi. Nilienda, kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha masika, mvua nyingi ilikuwa inanyesha. Nilibeba nguo zangu kwenye mfuko wa lambo ambazo nitakazovaa shule, zingine nitalowana nazo. Nilitembea usiku pakiwa giza, mahali pengine taa. Nilikutana na watu wa aina mbalimbali, wengine hawaonekani uso, wamevaa makoti, tunapishana njiani mle. Kuna madimbwi, maji, matope. Mimi niliona hiyo sio shida sana, niliyekuwa ninamtaka ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilitembea katika hali ile nzito, mvua ilininyeshea. Nilifika shule, nilibadilisha zile nguo zangu, niliendelea na maombi. Hali ilikuwa mbaya, hali ilikuwa ngumu, mvua kali, lakini nilifurahia kwenda kuomba. Dada mmoja akaniambia, sasa Esther, nataka tuambatane na wewe unapoenda kuomba. Nikasema sawa. Tulienda naye. Kesho yake akasema, mimi Esther siwezi kwenda, nenda wewe, mambo niliyokutana nayo usiku mimi siwezi. Nikamwambia mimi ninaenda. Nilienda mpaka pale shuleni siku zote. Wanafunzi wakaenda kwa mwalimu, wakaenda kumwambia mwalimu, tunaomba umkataze Esther, anaondoka usiku kwenda kuomba.
Na usiku kunapita vitu vingi sana, na wewe nje ni mgeni, lakini yani yeye Esther hajihurumii. Walimu wakaniambia, nikasema mimi mwalimu siwezi nikayaacha maombi, kwa sababu mimi maombi ndio silaha yangu. Nilikataa mwalimu alivyoniambia, nikamwambia mimi Mungu aliyenitoa Tanzania ndiye atakaye nirudisha salama. Niliendelea na maombi. Siku moja tupo katika bustani. Nilipofika katika shule ile, niliuangalia mti mmoja ulikuwa una maua mzuri ukanifurahisha. Nikasema Mungu, mimi siku zote nitakuwa nakuja kupiga magoti kwenye mti huu tunapoenda kuomba, nikimaanisha ya kwamba niko katika taifa langu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku zote nilikuwa nakuja kupiga magoti kwenye ule mti. Tukitoka tu darasani, mimi mbio haraka sana nimekimbia kwenye ule mti. Na nikamuomba Mungu, nikasema Mungu, sitaki mtu asogee kwenye huu mti. Hata nikichelewa, wako kule mbali mbali, lakini hawafiki kwenye ule mti mpaka mimi nifike pale. Niliomba pale kwenye mti. Ndipo siku moja nipo katika kuomba katika ule mti, nikamsifu Mungu, nikamwabudu Mungu, nimeshasoma neno la Mungu. Ghafla nilishangaa kitu kinatoka ndani yangu. Ndani yangu kinatoka cha kitu cheupe cha thamani sana, kina ufahamu, kina akili zote, kina macho, kina masikio. Kikachomoka cha, kikaondoka, kikapaa juu sana. Nilipopaa juu sana, nikaona mbingu hii, dunia ikapasuka, ikafunuka, ikapisha kabisa kile kitu, pakawa duara la wazi, kikapita.
Kwa ni kitu gani hasa ambacho kilitoka kwenye mwili?
Hicho mimi niliona, hiyo ni roho ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapokufa kinachotoka ni ule uhai, ni ile roho yake. Cha mviringo kinameremeta sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikatoka, kikaenda. Nilipofika kule juu sana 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 kupita akili zangu,
Kwa hicho kitu ndo ulikuwa ni wewe mwenyewe.
kile kitu nilikuwa ni mimi mwenyewe, nilijifahamu ya kwamba ni mimi, na nilikuwa najiona ya kwamba ni mimi. Kwa hiyo nataka niwaambie wanadamu kwamba Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake, na sisi wanadamu Mungu ametupa upendeleo wa ajabu sana. Na sisi wanadamu hatutakiwi kujidharaulisha, kwa sababu Mungu ameweka ndani yetu kitu cha thamani sana. Naona kile kitu ni cha fahari sana, ambayo ndio uhai wa mwanadamu. Kilikuwa kinameremeta, huwezi ukakilinganisha na kitu chochote. Unaona, kinang'aa kama sufi, kina macho. Nikafika sehemu moja hapo juu huko mbali sana kupita akili zangu na mawazo yangu, nikakuta pale mtu mmoja amesimama, ananiangalia, anatabasamu mzuri sana, ana nywele nyeupe zinameremeta mpaka zinaweka ubru, anatabasamu, anacheka, ananiangalia. Akaniita akasema, Esther. Nikamwangalia Esther, nikamwangalia. Nikawa najiuliza, sasa huyu ni nani anayeniita mimi Esther? Na amenijuaje ya kwamba mimi naitwa Esther? Akaniangalia, Esther, unaiona hiyo dunia? Akili yangu ilikuwa haiwazi dunia wakati huo. Aliponiambia Esther, unaiangalia dunia, akili yangu ikaja kutoka katika lile umbo, nikaangalia macho huku chini duniani huku. Akaniambia, unaliona lile giza? Nikamwambia ndio, ninaliona. Akasema lile giza ni watu ambao hawajaokoka. Kwa Mungu wanaonekana ni giza. Acha niwaambie wanadamu, yaani mtu unapokuwa hujaokoka mbele ya Mungu unaonekana ni giza totolo, hata kama utajifariji. Yaani unapokuwa hujaokoka, yaani wewe ni giza. Ndivyo nilivyoona. Mimi sikudanganyi, lazima niseme ukweli. Akaniambia, unasikia zile kelele? Nikasema nilisikia Kelele nyingi, vilio vingi vya kutisha, vya ajabu. Akaniambia hao ni wanadamu ambao bado wanaishi katika dhambi. Hata wao ni matajiri, hata wawe na uwezo wa namna gani, lakini kwa sababu hawajaokoka, hata wao wanatembea, wanaendesha magari, wanaendesha ndege. Mimi kwangu usiku na mchana ninasikia kelele zao ni vilio kama hivi unavyowasikia. Kwa hiyo mwanadamu, hata kama una magari, hata kama una wadhifa wa namna gani, kama hujaokoka, wewe ni kelele siku zote mbele za Bwana. Acha nikwambie ukweli, mimi sina mbingu ya kukupeleka, mbingu ni ya Mungu tu. Hata mimi nisiposimama vizuri siwezi kumwona Mungu, kwa sababu mbingu ni ya nani? Ni ya Mungu ambaye hataangalia sura ya mwanadamu. Mungu atatulipa kulingana na yote tunayoyatenda. Akaniambia, unaangalia zile taa zilizoko huko duniani. Yaani nikupe mfano, unaweza kuwa umepanda kwenye daraja refu sana, halafu ukaona mji, unaona mahali pengine pana taa, mahali pengine pana giza. Kwa hiyo akaniambia, wale unaowaona wanaong'aa kule, hawa ni watu wangu waliookoka huko duniani. Mimi huku ndivyo ninavyowaona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo lazima niseme Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu waliookoka huko juu wanang'aa sana, na ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tutang'aa. Unaona, tutang'aa sana kupita hata nyota. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo nikaona sasa taa huku duniani zimechanganyikana, taa mahali pengine giza, taa mengine mataa makubwa, mengine madogo. Yaani niliona mambo ya ajabu. Unaona? Kwa hiyo wanadamu tunatakiwa kuokoka. Mnatakiwa muokoke, tusidanganyane. Mnatakiwa muokoke uokovu wa kweli. Pasipo wokovu huwezi ukamuona Mungu. Na kueleza kabisa. Yule mtu akaniambia tuondoke, tukaondoka. Tulipoondoka tukaenda sana. Yule mtu akaniambia njoo nikuonyeshe watu ambao wamekufa kutoka kule duniani. Kuna mahali mimi ninapowaweka. Tukaondoka tukakuta jengo kubwa sana. Tulipolikuta lile jengo kubwa sana halina mwanzo wala mwisho. Tukaona wamo mle watu, wanaume mle wamo na wanawake nao wako sehemu yao. Nikaambiwa hivi, hii ndiyo selo yangu mimi Mungu. Kama wanadamu wameweka kule selo duniani, hata mimi nina selo. Unaona? Kwa hiyo nikaona wamo watu wamekaa wanalia kwenye ile selo ya Mungu, hakuna mtu wa kuambia pole. Yaani kama mgonjwa anapougua sana, yaani sasa hana tumaini lolote. Huku duniani ukiugua sana, ndugu yako atakwambia pole, nikuletee panado, nikuletee nini. Lakini kule sasa hakuna wa kukwambia panado, hakuna wa kukwambia nini. Ni wewe mwenyewe unahenyeka katika mgodi ulioutumikia huku duniani. Nikaambiwa hivi, hawa wamekufa pasipo kuokoka, wanasubiri hukumu siku ile. Tukatoka. Akaniambia tuondoke. Tukatoka, tukaenda mahali fulani, tukakuta watu. Akasema twende ukaangalia watoto wachanga waliokufa kutoka kule duniani, ambao mama zao wamewatendea ukatili mkubwa. Tukaondoka, tukakuta jengo kubwa mno halina mwanzo wala mwisho. Tukakuta mle wamewekwa watoto wadogo wa dakika, wa mwezi, wa sekunde, wa wiki. Watoto wamo mle wanalia, watoto wachanga wa kila aina wanalia wote kwa pamoja, wanalia wanalia. Baadaye wanasema, Bwana, tunaomba uwalete watu waliotutendea ukatili namna hii, mama zetu waliotutendea ukatili wa namna hii, nao upate kuwalipa sawa sawa na matendo yao waliotutendea huko duniani. Sasa ngoja nikuulize, kuna wengine Wanatoa mimba, kwa kuwa wanatoa mimba wanawaua watoto. Kuna mwingine anazaa, anakamata mtoto anamtupa jalalani. Kuna mwingine anazaa anamnyonga mtoto. Kuna mwingine anazaa anamweka mtoto kwenye mfuko wa lambo anamtupa. Kuna mwingine anazaa mtoto anamtupa chooni. Hizo zote ni dhambi. Wewe unaona ya kwamba umeua sasa hapo, sijui umeponda raha. Haujapondwa raha, umepondwa. Mungu, hao wote, hizo zote ni roho. Mungu amezikusanya, ameziweka mahali pale. Zinakusubiria wewe mwanamke, wewe mwanamume, wewe uliyefanya ukatili kuua watoto, uliyefanya ukatili kuwatoa watu mimba, uliyefanya ukatili kuwaua, mauaji ya kila aina. Mungu anakusubiria siku ile. Wale watoto wanalia usiku na mchana, wanasema Bwana, hata lini utawaleta watu hawa nao upate kuwalipa kulingana na ukatili na uovu waliotutendea duniani? Wanalia wale watoto. Nikuulize wewe na wengine, hayo majira mnaokunywa kila siku ni ya nini? Unakunywa majira eti hutaki kubeba mimba. Mungu amesema enendeni ulimwenguni mkazae, muongezeke, muijaze nchi. Wewe unapingana na mpango wa Mungu. Unaona? Sasa unapokataa kuzaa, unaona? Unafanya kazi ya kuua watoto. Yaani wewe ni muuaji kama wale wauaji wengine. Yaani tena wewe ni muuaji unayebomoa na marungu na manyundo, huna tofauti. Hakuna, kwa Mungu hakuna dhambi kubwa na ndogo. Wewe unajua mambo unayoyatenda, unajua jinsi ulivyotoa mimba, unajua jinsi ulivyowaua watoto, wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyowaua kwa asili. Umetoa mimba, umezika watoto ukifikiri ya kwamba Mungu akuoni. Yaani nakwambia jicho la Bwana linaona kila mahali. Hakuna dhambi utakayoificha mbele za Mungu, zote ziko wazi. Yaani zote ziko wazi. Hata kama ulifanya kwenye chumba cha siri ukajua ya kwamba hakuna mtu anayekuona, yaani Mungu anakuona. Wale watoto wanakusubiria siku ile. Salama yako ni kuokoka. Wakati huu bado hujatoka duniani. Unaposikia injili hii inapokuhubiria, sasa wakati huu unatakiwa kutengeneza mambo ya nyumba yako, mambo uliyoyaharibu. Unatakiwa utubu, uokoke na uiache njia mbaya, utembee kama jinsi Mungu anavyotaka. Wanadamu, acheni kuua watoto. Acheni kuua watoto. Acheni kuua watoto. Yaani mnasubiriwa na Mungu siku ile. Mtaingia kwenye selo ya Mungu milele na milele. Hakuna mtu atakaye kusaidia. Msaada ni wakati huu. Nikaambiwa na yule mtu, akaniambia toka hapa twende, uende ukalione ziwa la moto. Tukaondoka nikiwa katika kadudu kale, kaumbo kale. Tukaondoka na yule mtu, tulikuwa tunatembea hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanatembea hewani kama Bwana Yesu alivyotembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipokuwa anavuka ng'ambo na wanafunzi wake, alikuwa anatembea juu ya maji. Akaambia twendeni tuvuke ng'ambo. Wanafunzi wake wakatangulia, yeye akabaki nyuma. Baadaye akatoka anatembea kuwafuata wanafunzi wake. Wanafunzi wakaogopa, wakaanza kupiga kelele, ni kitu gani hiki? Ni kitu gani? Kumbe hawakumjua Bwana. Ndivyo mimi nilivyokuwa natembea sasa na yule mtu hewani. Tukaenda. Tulipoenda nilisikia mungurumo mkubwa sana unatoka mbali. Akaniambia hiyo ni hiyo ni ziwa la moto. Nikaanza kusikia, alipoisema ile sauti, nikaanza kusikia moto mkali, ni kama unanikaribia, nataka kuyeyuka. Nikaanza kupiga kelele, nikaanza kupiga kelele. Ananiangalia tu huku tunaenda, nikaanza kupiga kelele. Akaniambia ziwa la moto Esther, bado liko mbali sana. Akanyoosha mkono wake mbele. Aliponyoosha mkono wake mbele, ule moto wote sikusikia ule mvuke. Tukaenda mpaka sehemu fulani tukasimama. Tuliposimama mimi na yeye nikiwa katika lile umbo, tulikuta ule moto umeshuka chini. Nikaona kuna shimo kubwa sana leusi ambalo halina mwanzo wala mwisho, jeusi sana, huwezi ukaliangalia kwa macho yako ukafikia kule chini. Tukakuta umeshuka ule moto kule. Baadaye nikaona ule moto umeibuka kutoka kule juu, kutoka kule Chini, unakuja juu, unaunguruma kama tetemeko, kama radi, yani ni mkubwa mno, yani panatikisika. Akaniambia huu ndio moto utakao kuja kuwala wanadamu. Ukaja mpaka juu, ukaibuka, ukawa ni mweusi, ukatoa rangi nyekundu, ukatoa rangi, yani rangi zote zote zote, halafu ukatoa ndimi mbali mbali kama nyoka, unavuta kitu chochote ulete humo kwenye ule moto. Zile ndimi zinavuta zilete kwenye ule moto. Nikawa napiga kelele, nikaambiwa Esther, huu moto umewekwa kwa ajili ya siku ya kwa ajili ya hasira yangu, siku ile ya mwisho. Huu moto unangojea shetani atatupa humo na malaika zake na wanadamu wote ambao hawakulishika neno langu na wote walioniasi mimi watatupa katika moto huu. Lakini sasa unavyouona huu moto, ndio maana unatamani kukamata mtu yeyote umtupe mle, kwa sababu una njaa. Moto ule una njaa, unahitaji kula. Unaona? Nikaambiwa hivi, huu moto umewekwa kwa siku ile ya mwisho, wanadamu wote watakapohukumiwa. Nikaambiwa lakini hakijatupa kitu chochote mle kwenye moto. Sasa nikwambie mwanadamu, wewe unapokataa kuokoka, unapotenda mambo ya ajabu kama hayo, nikuulize, hiyo ziwa la moto utaliweza? Utaliweza? Ukikanyaga tu moto huu tunaopikia hapa nyumbani, utaanguka chini, ujikamate mguu mpaka moto uje upoe. Leo ule moto wa Mungu ambao hajauzimua yeye mwenyewe, ameuweka kwa ajili ya hasira yake, utauweza? Utauweza? Wengine wanasema kama moto upo tutaenda kuchoma mihogo. Kama moto upo basi tutamwaga maji tutayazimisha. Mwanadamu tena, huo ni uongo wa shetani ambaye amekupagaa kwenye kichwa chako. Ni shetani anayezungumza hayo maneno, sio yako. Hayo maneno ni ya shetani, na shetani anakudanganya. Ule moto hutauweza, hutauweza kabisa. Ule moto hutauweza. Umewekwa kwa ajili ya hasira ya Bwana yeye mwenyewe. Umewekwa ule moto kwa ajili ya hasira ya Bwana yeye mwenyewe. Ule moto unaweza kusoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 11 mpaka wa 15. Hilo ni ziwa la moto ambapo wanadamu wote wataenda kutupwa mle, ambao hawakutembea na Kristo, ambao hawakuokoka. Sasa ule moto hautauweza. Mwanadamu usidanganyike, hautauweza. Okoka. Unaposikia ujumbe huu uokoke. Wengine wamezoea kusikia jumbe kama hizo, wanasema hawa watu ni waongo, hawa watu wanataka kujipandisha, wanataka kuonekana, wanataka majina yao yajulikane. Mimi jina langu nafurahia kuonekana, jina langu nafurahia kuonekana katika kitabu cha uzima, sio vitabu vya dunia hii. Unaona? Mimi jina langu nataka lionekane siku ile, sitaki lionekane hapa duniani, kwa sababu dunia na kila kitu vitapita. Kwa hiyo ninachokuambia ni ukweli, sijipendekezi kwako na wala sitafuti kitu chochote. Ninachokuambia ni kweli. Badilisha maisha yako, okoka, umjue Mungu. Siku ile hili ziwa la moto uliepuke. Mbali na hayo hautapenya, hautapenya kuingia katika mlango wa uzima, hautapenya, hautapenya. Na mambo unayoyafanya ambayo ni chukizo kinyume na Mungu, hautaki kuokoka. Unaona? Wakikwambia habari za wokovu unakataa, lakini nikwambie hivi, wokovu upo na waliookoka wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okoka. Ehe. Tukatoka pale. Tulipotoka pale ziwa la moto, nikasema sasa mimi nikimbie kabisa nisije nikarudishwa hapo, sikutaka kurudishwa pale. Ile nguvu ya kukimbia nikawa sina, yule mtu anatembea pole pole, nikawa nasema jamani, huyu nange harakisha au atabadilika tena, turudi kule ziwa la moto, yani sitaki mimi. Tukawa tunaenda katika kile kitu, yeye anatembea tu hewani na mimi tu natembea hivi, unaona, katika kile kitu chenye uhai. Nikaona mji mzuri sana, Nikasema asante, mimi nitaenda kuingia kwenye mji huo kuliko kurudi tena ziwa la moto. Sasa mimi nikawa najitahidi niende haraka kwenye mji ule. Ghafla nikaona tulipokuwa tunaenda, nikaona mji ule kuna mlango mmoja mkubwa mwekundu sana. Nikasema mimi nitaingia kwenye mji huo. Huo mlango sioni mahali pa kufungulia, lakini nitaenda nisukume tu mimi niingie kwenye mji ule, niachane tu na huyu, maana yeye hataki kuharakisha. Nikasogea kwenye ule mji. Niliposogea ghafla nikaona meza kubwa imeibuka mbele yangu. Nikasema sasa hii meza mbona nilikuwa siioni? Ghafla ninashangaa na viona vitabu vitatu vikubwa, kimoja cheupe, kimoja chekundu, kimoja cheusi. Vitabu vikubwa ambavyo huwezi ukavibeba wewe kwa nguvu zako. Sijui ni vitabu vilivyoijaza dunia, mimi sijui. Nikajikuta kuna sumaku kubwa inatoka kwenye ile meza, inanivuta kwenda kusimamishwa kwenye ile meza. Ninajizuia, lakini ninavutwa kusimamishwa kwenye ile meza. Nikasogezwa mpaka pale. Nikaona kuna watu wameibuka kutoka chini ya meza, wana macho makali, wananiangalia. Nikawaangalia, nikashindwa katika lile umbo nililokuwa nalo. Wakaniangalia, wana macho yanatoa cheche, yanatoa cheche, yale macho yanatoa cheche. Nikajaribu kuinamisha uso na kwamba ile nguvu iliyopo pale inaniinua macho niangalie kwa lazima. Zile cheche zinapita ndani ya kile kitu mpaka zinaenda huko, unaona, nyuma yangu. Nikaambiwa hivi, wewe unataka uingie kwenye mji huu? Nikasema ndio. Wakasema kwenye mji huu hawezi kuingia mtu yoyote mpaka majina yake yaonekane kwenye vitabu hivi. Nikajiuliza, kumbe ziwa la moto kule mimi naona kama nimepenya. Sasa kumbe hapa tena ndio tena ni kazi. Mungu wangu, nitafanyaje sasa? Nikaona pale pale kitabu chekundu kikafunguka pa. Nikaliona jina langu limeandikwa kwa wino mwekundu. Tunapookoka, unapopewa sala ya toba siku ile, jina lako linaandikwa katika kitabu chekundu ambacho ni cha mwana kondoo, damu ya Yesu. Nikaona kimeandikwa, jina langu limeandikwa saa, sekunde, tarehe, mwaka, limeandikwa pale Esta Gaspari Chengi. Nikaambiwa hivi, jina lako limeonekana katika kitabu hiki chekundu na litakuwa katika kitabu hiki cheupe, na huu cheusi humu. Unaona? Ukiacha kuonekana katika kitabu cha kwanza chekundu, cheupe, cheusi utaonekana, maana ni kitabu cha mauti. Nikaja kugundua hata huku duniani watu wanaofanya kazi ofisini lazima kuna watu ya kuandika majina na mahudhurio yao ya kufika, wamefika saa ngapi kazini. Kwa hiyo na kule kwa Mungu ndio hivyo, kuna vitabu vitatu. Sasa hivyo vitabu wewe umo, jina lako limo katika hicho kitabu? Likaonekana jina langu. Nikaambiwa hivi vitabu vingine bado, mpaka havitafunguliwa, wakati wake bado. Kwa hiyo kikafunguliwa hicho kimoja. Nikaondoka na yule mtu akasema twende. Nikasema Tukaanza kutembea. Nikaona ule mji, ule mwanga, mwanga mweupe mzuri umechanganyika na rangi za ajabu. Nikaona majani ya kule ni majani mazuri yaliyostawi, yenye rutuba, yaliyo nawiri. Nikawa ninayaona maua mazuri sana yaliyostawi, yaliyonawiri, yenye rutuba. Nikawa nashangaa, jamani, huu mji mzuri, ninapita juu, una hewa nzuri, yaani mandhari ya kule, mwana wa Mungu. Ninakuambia kabisa, usije ukaikosa mbingu. Mbingu ni nzuri, usishawishike na vitu vya dunia. Dunia na mambo yake yanapita, lakini mbingu Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitajika tuingie katika mbingu. Mungu ameiweka mbingu kwa ajili ya watu. Hakuiweka mbingu kwa ajili ya shetani. Mungu ameweka mbingu kwa ajili ya watu. Tukaondoka. Tulipoondoka nikasikia kule watu wanapiga kelele. Esta, Esta, jipe moyo, karibu unashinda, jipe moyo. Na mimi nasema sasa huyu mtu mbona hataki kuharakisha? Tuende. Huyu mtu mbona hataki kuharakisha? Nikafika karibu, nikaona ukuta mkubwa ukasimama mbele yangu. Nikasema mimi huu ukuta ni mdogo, mimi nitauruka tu niingie huko. Basi tukafika mpaka pale. Tulipofika mpaka pale, nilisikia sauti za watu wanaimba nyimbo za ajabu, nyimbo nzuri ambazo sijapata kuzisikia katika dunia hii. Watu wanaimba kwa ujuzi, watu wanaimba kwa ustadi, wanaimba. Niliona watu wanapiga magita, magita ya ajabu, sio haya tunayopiga duniani. Niliona magita ya ajabu yako kule, niliona tarumbeta za ajabu ziko kule. Yaani walikuwa wanaimba nyimbo ambazo sijapata kuzisikia. Lakini wale watu nikawaona walikuwa na sura ya aina moja. Mmoja akicheka wote wanacheka, mmoja akigeuka wote wanageuka. Yaani kulikuwa na mambo makubwa ya ajabu. Nikaona walikuwa wamevaa wale watu nguo za aina tatu. Wengine wamevaa blue, wengine wamevaa nyeusi, wengine wamevaa blue, nyeupe, wengine wamevaa blue, njano na nyeupe. Ndizo rangi zile nilizoziona kule juu. Halafu nikaona katikati ya wale watu waliokuwa wanaimba wamezunguka, ni duara la ajabu lililokuwa duara kubwa sana. Nikaona pale katikati kuna kiti kikubwa cheupe, kiti kikubwa cheupe chenye thamani kubwa sana, chenye uwezo na nguvu kubwa sana. Nikakiona kiko pale. Nilipokuwa nakiona kile kiti kina nguvu, kina uwezo mkubwa, kina thamani kubwa sana. Halafu nikaona pale kwenye kiti ameketi mtu kwenye kile kiti. Yule mtu alikuwa anawaka sana sana, anang'aa sana, amekaa kwenye kile kiti. Sasa macho yangu nikawa nashindwa kuona sana, huyu mtu ni nani aliyekaa kwenye kiti? Huyu mtu ni nani? Nikawa najipangusa kwenye kale kaduna, napangusa macho yangu, ni kama kumeingia ukungu fulani, najipangusa ili nimuone huyu mtu ni mtu wa aina gani, ni nani huyu? Ana uwezo mkubwa sana, mwanga mkali sana unatoka pale. Nikaona kama upinde wa mvua, nikaona kama kuna bahari hivi pembeni amezunguka, alafu nikaona kuna watu wamemzunguka wanamsifu, wanamwabudu. Nikaona wengine wanamsujudia, wanainuka, wanainama. Hawa nao wamekazana kuimba, wako kwenye duara kubwa, wale nao wanamsifu, wanamsujudu, wale nao yaani nakwambia niliona, nikawa najitahidi nione huyu mtu ni nani. Unaona? Nikawa nimeona huyu mtu ni nani. Basi nikaona mimi ninachelewa. Na kwa nini mimi nisiruke nikaingia? Nikaona ninachelewa. Nitaenda kumuona huko huko na mimi nikifika. Nikiruka hiyo ngome na mimi nikienda kwenye duara nitaenda kumuona huyo mtu. Nikakamata ule ukuta. Nikaweka mguu wangu mmoja chini, mwingine nikauinua. Yule mtu niliyekuwa naye akaninyoshea mkono. Akasema, Esther, wakati wako wewe wa kuingia mahali hapo bado. Nikamwambia mimi nitaingia. Akasema wakati wako wa kuingia hapo bado. Nikamwambia mimi nitaingia. Tulishindana sana. Nikalia nikasema nimeona huko ziwa la moto, nimeona hao, nimeona kule watoto wachanga, mimi hapa ninaingia. Akaniambia hutaingia. Tulishindana sana. Nikamwambia nitaingia. Akasema hutaingia. Nikamwambia mimi hapo ninaingia. Tukashindana sana. Akaninyoshea mkono. Aliponinyoshea mkono, uwezo tena wa kuingia pale ukanikosa, ile nguvu, nikashusha huo mguu, nikawa nimesimama pale. Akaniambia, Esther, wakati wako wa kuingia hapa bado. Akaniambia, Esther, ule mwili ni wa nani uliolala huko duniani chini? Akili ikaja tena ya kuangalia kule chini. Nikaona kweli ni mwili wangu, niliondoka katika lile umbo nikiwa nimepiga magoti, nimekauka pale pale. Ule mwili ule pale ni wa nani? Niliona kweli ni mwili wangu na nimevaa viatu, lakini nilivyoona ule mwili ulikuwa ni mbaya. Nikasema mimi ule mwili sio wangu, sijui. Akaniambia, Esther, huko hakuna waongo, huo mwili ni wako. Nikanyamaza. Akasema huo mwili ni wako na unatakiwa urudi duniani kwenye ule mwili, maana wakati wako wa kuja hapa bado. Wakati wako ukifika utaingia hapo. Nikanyamaza, nikakoswa nguvu. Akaniambia, Esther, angalia mikono yangu. Akanyosha mikono yule mtu. Akaniambia, Esther, angalia mikono yangu. Nikaona mikono imetobolewa, nikaona mikono imetobolewa, damu inatoka, damu inatoka. Akaniambia, angalia miguu yangu. Nikaangalia katika lile umbo, damu inatoka, damu inatoka. Akasema, mimi ni Yesu niliyewafia wanadamu na dhambi zao. Nikajua kumbe saa zote mimi nilikuwa natembea sielewi, kumbe huyu ni Bwana, kumbe huyu ni Bwana Yesu. Nikaanza kulia, sasa mimi sitaki kuingia kwenye mji ule, mimi nimeshafika huku. Mimi akasema, Esther, unatakiwa uingie katika mwili, uambie wanadamu yote uliyoyaona yote, usije ukaacha hata moja. Nenda kawahubiri wanadamu mambo yote uliyoyaona huku, usije ukaacha hata moja, maana wakati wako bado wakuja hapa haujafika. Utakapomaliza kuwahubiri wanadamu utakuja, utaingia hapa. Kwa hiyo hiyo ni ahadi niliyopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wanadamu tunatakiwa tuache njia zetu mbaya. Na nikaona kumbe katika kile kiti aliyekuwa amekaa pale alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuweza kumuona kwa macho yangu, kwa sababu neno la Mungu linasema atakapodhihirishwa tutafanana naye, tutamuona kama alivyo. Wenzangu walikuwa wameshamaliza kazi hapa duniani, na mimi sasa nikapelekwa. Unaona? Sasa mimi ikawa kumbe wakati wangu bado haujafika wa kumaliza kazi hapa duniani. Ndio maana nilirudishwa, nikaambiwa unatakiwa uingie kwenye mwili. Ninachokuambia mwanadamu ni kweli, maana wanadamu mmezoea, mmezidi. Mtu anapotoa ushuhuda kama huu unasema ni waongo, ameona wapi? Wewe kama Mungu hajakuonyesha ni wewe, lakini jua kwamba Mungu anawaonyesha. Kwa nini Mungu asiwaonyeshe watu wake? Kwa nini asiwaonyeshe watu asiwaonyeshe mambo yake Mungu anayoyataka kama Mungu? Wewe utakaposema ni uongo, ni wewe mwenyewe. Na mimi haya mambo kama nasema uongo, siku ile itaenda kusimama mbele ya hukumu. Haya maneno yote nayoyasema yatasimama siku ile. Kwa hiyo mimi sijipendekezi kwako, ninachokwambia ni ukweli. Haya mambo niliambiwa, na wala siwezi kuogopa kukuambia wewe. Utakaposema mimi ni muongo, sawa, yaani vyovyote tu, lakini ninakuambia kitu ambacho nilichokiona. Mnatakiwa muokoke. Kwa hiyo mimi sasa ninakuhubiri kwa njia ya television. Wewe uliye Tanzania, uliye Afrika, uliye ulimwenguni kote, muokoke. Bwana anawapenda, ameweka mbingu kwa ajili yenu. Acheni dhambi, acheni maasi mnayoyafanya. Unaona, siku ile mbinguni kule hakuna rushwa, hakuna hongo. Yaani Mungu atawalipa kulingana na matendo mliyoyatenda hapa duniani. Hapa duniani waweza kuwa na kosa, ukaenda kwa mtu, nisaidie, mimi ni hivi, unaficha uovu wako. Mimi nimeua, unasema hujaua. Mimi ni hivi, mimi ni hivi. Unaweka sababu mbalimbali za kukukinga ili ukwepe kosa lako. Hapa ni duniani na unawadanganya wanadamu, lakini Mungu hadanganywi. Atakulipa sawasawa na matendo yako uliyotenda. Tochi ya Mungu ambalo ni jua kila siku inakumulika, kamera ya Mungu kuanzia Asubuhi mpaka jioni. Usiku mwezi nao upo unakupiga picha, sasa utakwepea wapi? Kwa hiyo Mungu atakulipa kulingana na matendo unayotenda. Acheni wanadamu, okokeni, ziwa la moto hamtaliweza. Mimi nakwambia sasa, wewe uliye Marekani, uliye Uingereza, uliye wapi, acheni matendo mabaya, okokeni, mjue Mungu. Mbingu imewekwa kwa ajili ya wanadamu, ziwa la moto limewekwa kwa ajili ya shetani, hamtaliweza. Wana wa Mungu, unaposikia injili wakati huu sasa, kupitia hii redio hii, televisheni hii, unatakiwa sasa ndio kusema asante Mungu, umeniona, ninatakiwa sasa niokoke, ili na mimi siku ikifika ya kuitwa na Bwana niingie katika mlango wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni kwa wanadamu wote duniani wanaonisikia. Hili nalileta neno kwako. Mungu anataka uokoke. Ameweka mbingu kwa ajili yako. Mungu hataki upotee, maana wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Hakuna kitu cha thamani kama mwanadamu. Mwanadamu ni mtu wa thamani sana. Basi nikatoka sasa, aliponinyoshea mkono nikaona tumetengana naye Bwana, tukatengana, akawa mbali na mimi nikawa mbali, lakini kabaki nalia, mimi nataka niingie pale. Akabaki anacheka, ananiangalia, anatabasamu. Nikaona malaika wakaja wengi, wakaja malaika wakanibeba katika lile umbo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa thamani sana. Malaika mimi kunibeba katika lile umbo, malaika wa Mungu ananibeba mimi katika lile umbo, ni heshima kubwa mno wanadamu tumepewa. Usipoteze heshima ya Mungu aliyokupa wewe mwanadamu. Nikabebwa katika lile umbo kama mtoto, wakaanza kunibembeleza kama mtoto. Mimi bado ninalia, ninataka niingie pale. Angalia jinsi Mungu anavyotupenda. Malaika Mungu anawatuma kwa ajili yetu kunibembeleza mimi. Mungu ana malaika wale wakanibembeleza mimi kama mtoto mdogo, kama mama anavyobembeleza mtoto wake analia. Nikawa nalia, nataka niingie pale, lakini muda wangu bado haujafika. Malaika wananibembeleza, rudi duniani, muda wako ukifika utakuja, ahadi umeshapewa. Basi kumbe tukawa tunashuka, wakaja malaika wengi, wengine wana magitaa ya ajabu, wana maspika ya ajabu yamening'inia juu. Tukawa tunashuka tunashuka tunashuka. Kuna wimbo mmoja malaika waliokuwa wanauimba. Tena huyu mtu aliyeuimba huu wimbo alivuvia uvuvio ule na malaika. Huyu mtumishi anaitwa Chidumule. Chidumule upo? Yaani mtafute Bwana kwa bidii sana. Ule wimbo ulioimba ndio tulioshuka na malaika wa Mungu wanashuka na mimi wamenibeba, wanaimba ule wimbo. Unasema siku zote tunaimba sie Yesu ni Bwana, hata leo tunaimba tena Yesu ni Bwana, usiku na mchana tunaimba Yesu ni Bwana, malaika wa mbinguni wanaimba Yesu ni Bwana, wanaimba na kusifu na kusujudu Yesu ni Bwana, amenibadilisha Yesu, Yesu ni Bwana. Ule wimbo ndio tulioshuka, walikuwa wanaupiga kwa ustadi ambao sijapata kuona. Kwa hiyo Chidumule, nakwambia na wewe mtumishi wa Mungu, ule wimbo ulipewa uvuvio ule na Bwana. Kazana siku ile usikose kuingia kwenye ile mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukashuka mpaka kwenye ule mti. Tulipofika kwenye ule mti, ghafla nikajikuta sasa kwenye lile umbo linalong'aa. Nikaingia kwenye ule mwili wangu nikaamka nikakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malaika wakawa juu ya ule mti wananing'inia. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hachunguziki, hana mwanzo wala mwisho. Mungu aweza kukuonyesha wewe mambo ya ajabu anayoyataka yeye kama Mungu. Usimkosoe Mungu wala usimrekebishe. Mungu hakosolewi wala harekebishwi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ndio chunga mwanadamu. Mungu hakosolewi wala harekebishwi. Neno lake amelipima mara 7, halikupungua. Kwa hiyo nikaingia. Nilipoingia nikakaa, nikaanza kushangaa, wale malaika wakarukia juu ya ule mti. Walipokuja, Esther alikuwa bado anaomba pale, Alipokuja mwanafunzi mmoja, wale malaika wakanyanyuka na vile vinubi vyao wakaanza kuenda juu, kuenda juu, kuenda juu. Mimi nawaangalia mpaka wakaishiria, sikuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mambo ya ajabu sana niliyoyaona. Jina la Bwana libarikiwe.